Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao hivi punde, ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na BABALEVO bana, kupitia ukurasa wa BABALEVO bana, siku ya jana alifanya interview. BABALEVO baada ya kufika kwenye birthday party yake ametolea ufafanuzi kuhusiana na jioni ya leo kutishiwa maisha. Baada ya kutishiwa bana maisha na bwana Mwijaku bana amelitolea ufafanuzi swala hilo. Unaona bana la kutishiwa maisha na kuzungumza ya kwamba, ambao kuna video ambayo nimeona ni kusogezea, akazungumza ya kwamba kwa upande wa miaka BABALEVO amesema hakuna haja ya kuficha, amefikisha umri wa miaka 36 kwa sasa. Alitolea ufafanuzi masuala mawili na kusema kwamba ametishiwa maisha na Mwijaku na kulizungumza, ambao video nimeamua niisogeze ili tuweze kuiona na BABALEVO akisema ya kwamba ana miaka 36 tu, hana haja ya kuficha miaka yake, umri umekwenda bana. Hebu tuende tukamsikilize BABALEVO kisha afu turejee tupitie komenti za wadau zinasema nini.
Toka kutishiwa na Kirandage sehemu na nadhani imefikia hatua sasa nimchukulia hatua za kisheria. Kwanza I'm so happy, niseme nina furaha kubwa for the first time nimefanya sherehe kubwa ya kuweza kuzaliwa, na hii yote ni kudra za Mwenyezi Mungu, na nashukuru sana kwa chochote ambacho kinafanya pia na mke wangu Mama Ruby ambaye pia yeye ndo ananitengeneza. Mnaona vitu vyote vinaenda kama vilivyopangiliwa, so I'm very happy for that.
Sawa, BABALEVO unatimiza miaka mingapi siku ya leo?
Mambo ya miaka ni 36 ndugu yangu, bado ni very young. I'm very young, I'm very young, I'm very young. So yes, so mbaya au so basi sioni haja ya kuficha miaka 36, lakini na uhakika asilimia 100 kwamba bado nina muda wa kupambana kupata hela. Sina miaka 5 tangu nimeanza kushika fedha, tangu nimekaa karibu na Diamond Platnumz. So naamini bado nina miaka mingi.
Kumsikiliza BABALEVO fundi majumba bana. Wadau na wenyewe walikuja wakaanza kuzungumza, alishusha komenti zao na kuzungumza kwao, kila mtu alitoa duku duku, lakini huyu hapa alisema ya kwamba 36 ka ina maana mimi wakati nasoma yeye aliacha shule, au maana nilianza kumjua mimi nasoma yeye ni msanii. Unaona, yeye alifikiri bana ana umri zaidi ya huo, wakati yeye anasoma yeye ni msanii, kwa hiyo aliacha shule bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba 36 4 jumlisha 18 ni hesabu tu. Hii BABALEVO lina sifa jamani, hili BABALEVO lina sifa jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema mbona mke mwenyewe hana tabasamu kivile, kama ana makasiriko fulani, mbona mke mwenyewe. Huyu hapa alikuja akasema mbona mke mwenyewe tabasamu hana kivile, kama ana makasiriko fulani hivi, Mbona? Lakini huyu hapa alikuja akasema 36 na zile hit song ulizokuwa unazitoa miaka ya 2001, 2002 ukiwa KG Town. People kama mlembo na mziki kwetu kazi. Ina maana unataka kusema kipindi kile ulikuwa na miaka 15? Unaona bana, 36 kweli watu hawaamini. Na zile hit song ulizokuwa unazitoa miaka 2001, 2002 ukiwa na K Town people kama mlembo na mziki kwetu kazi. Ina maana unataka kusema kipindi hii kile ulikuwa na miaka 15. Ni kweli BABALEVO, kipindi hicho ulikuwa na miaka 15. 2001 bana. Mbona mnawashwa? Mmepigwa nini kwanza? Mmelazimishwa kuamini kama nyie ndo mlienda lebo, inabidi muamini mmepigwa ndizi nyie bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hakuna matata, lakini uwi kumbe ni dogo sana, uwi kumbe ni dogo sana. Ni haki yake akiwa chawa na Wamondi bado hajakuwa. Uwi kumbe ni dogo sana, ni haki yake kuwa chawa wa Diamond, kumbe hajakuwa. Lakini huyu hapa mwangalie demu wake, mwangalie demu wake Unaposema ana miaka 36 ndo utajua kama ni umri wa mchongo tu. Mwangalie demu wake anaposema ana umri wa miaka 36 ndo utajua ni umri wa mchongo. Unapambana au unapambaniwa? Huyu hapa alikuja akauliza unapambana au unapambaniwa? BABALEVO, unapambana au unapambaniwa? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kumbe ulitoa hata mimi nimelipita, kumbe nilitoto. Huyu hapa alisema kumbe nilitoto hata mimi nimelipita, Joyce huyu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hivi wewe una nini? Hivi wewe una nini mpaka akutishie lo? Hivi wewe una nini mpaka akutishie lo? Watu wengine bwana, look is attack. Mnapenda kuaminisha umma vitu vya uongo. Mnapenda kuaminisha umma vitu vya uongo na watu wamewapata, maana wanaacha kutafuta pesa kuwasikiliza nyinyi. Na watu mmewapata, maana wanaacha kutafuta pesa wanawasikiliza nyinyi bana. Una nini mpaka utishiwe na bwana MWIJAKU? Kumbe litoto hata mimi nimelipita. Joyce tena alirudia, lakini nina mashaka 36. Nina mashaka na huo umri. Kwa hiyo huyu hapa alikuja akasema huyu ni 1988 ambao utakuwa ni 36. Akaweka alama za kuuliza, afu akaweka emoji ya kulia. Huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu Kilandage inabidi tumchukulie sheria. Huyu Kilandage inabidi tumchukulie sheria za kinidhamu. Hii nchi huru, uhuru bana, anakutishia maisha. Huyu Kilandage inabidi tumchukulie sheria za kinidhamu. Hii nchi ni huru bana, anakutishiaje maisha? Unatishiwaje maisha wakati nchi yenye amani? Kilandage ndo MWIJAKU? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ili lijamaa muda mwingine lipogo linajitoa ufahamu sana. Ili lijamaa muda mwingine lipo linajitoa ufahamu sana. Ametoka kutishiwa na nani? Ametoka kutishiwa na nani? Lakini huwa sielewi ukivaa miwani mieusi usiku unaonaje? Huwa haelewi akivaa miwani usiku. Afu amevaa miwani mieusi anaonaje? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hiyo ni miwani ya kuchomea gesi sasa, mageti. Hiyo miwani ya kuchomea mageti sasa. Lakini huyu ni mzee, hawezi kupungua miaka kuanzia 40. Huyu ni mzee, hawezi kupungua miaka kuanzia 40. Lakini huyu hapa alikuja akamjibu na kuambia kwamba je, una vyeti vyake? Una kadi ya kliniki mpaka unambishia umri wake? Watanzania bana, mbona watu mnapenda kuwa judge kwa kuangalia sura zao? Wengine maisha tu ni magumu, wanakomaa, lakini unakuta ana umri mdogo. Baada ya kuzungumza bana ya kwamba huyu bana hawezi kupungua miaka 40, lakini yeye kathibitisha bana kwamba ana miaka 36. Vipi? Huyu hapa alikuja amesema 36, akaweka emoji za kulia, tumepigwa. 36 tumepigwa. Lakini huyu hapa alikuja mkewe hata haelewi, anamtazama tu mmewe itakuweje? Mkewe yani haelewi elewi, anamtazama tu mkewe itakuweje? Ina mimi ni bro kwa BABALEVO, na mimi ni bro kwa BABALEVO, na mimi ni bro kwa BABALEVO, wakati tangu nipo form 1 BABALEVO alikuwa akikua likubwa. Unaona? Ina maana na mimi ni bro kwa BABALEVO, wakati tangu nipo form 1 BABALEVO alikuwa ni mkubwa. Alikuwa ni mkubwa, yeye yuko form 1, lakini leo hii bana anakuambia na miaka 36 anasema bana ni bro kwake bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba da, umetishiwa maisha. Wewe umepunguza umri, umri wako ni miaka 63, leo hii unatuambia miaka 36. Kweli? Da, umepunguza, umetishiwa maisha.
Umri wako ni miaka 36, ila umri wake halali bana, huyu hapa anazungumza ni miaka 63. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, kama ulivyomsikiliza Baba Levo tumekusogezea video na baada na baadhi za komenti za wadau mbalimbali, lakini na wewe weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo. Unaonaje Baba Levo umri wake je ni miaka 36 au na utaungana na watu ambao wanazungumza kwamba ameficha umri au yupo chini ya huo? Weka komenti yako, lakini kama huja subscribe, naomba subscribe channel yetu.